Tukisikiza hii song.
Hapana babe, tena bado unasikiza.
Weka mate
Acha kusikiza kitu kama hiyo.
Unajua hii wimbo? Hii wimbo I
Achana nayo babe.
Hapana, wacha kunishika kabisa.
know this song.
Hapana babe,
Hii
Wacha kunishika kabisa.
achana nayo.
weka mate mlangoni na uteleze.
Acha kusikiza babe. Acha tuende penye tulikuwa tunaenda.
Wacha, wacha, wacha.
Unajua this song I know is for our Luo, a Luo musician. Sawa sawa. Inaendanga weka mate mlangoni na uteleze. I think something like that. Huyu akamwambia, yeah, I know that song.
Achana na huyu. Huyu atatuharibia ndoa. Huyu anatuharibia ndoa yetu.
Na actually naipenda sana.
Hakuna mambo ya kuharibia ndoa.
Babe, huyu anatuharibia ndoa.
Mambo ndoa ilishaharibika. Ndoa imeharibika. Wewe huoni
Sasa mimi
Hapana, haiwezi haribika hivyo.
kama ndoa imeharibika? Hapana, hapana, hapana.
Itaharibika aje juu ya huyu?
Wacha kunishika, ndoa imeharibika.
Huyu ni stranger.
Kwa leo saa hii
Huyu tumepatana na yeye hapa kwa barabara.
But mbona unaniita stranger na hata ni simu zako?
inaharibika leo, inaharibika leo.
Huyu ni stranger.
Saa hii, ebu wacha kunishika, wacha kunishika kabisa kabisa kabisa.
Kwanza hii simu nisaidie na simu yangu, nipe simu yangu. Kwanza nipe simu yangu.
Saa hii venye tumetoka na wewe kwa nyumba, tumetoka nawe kwa nyumba tukienda wapi saa hii?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Twende penye tunaenda, achana na huyu.
Wacha na mimi, wewe ndio utaenda.
Hiyo ndoa yetu
Wewe
Nisaidie
haiwezi isha.
ndio utaenda.
simu yake, nisaidie simu yake.
Wewe hapana, hapana, wewe ndio utaenda.
Haiwezi isha ndoa yetu.
Mimi
Watoto wetu
Iko na kitu?
hakuna mahali naenda.
wataishi aje?
Wewe fanya hivi, enda kwa
Watoto wetu wataishi aje? Babe, tuende.
Iko sawa?
nyumba, enda kwa nyumba.
Aki siwezi enda. Aki tafadhali nisamee babe, nisamee.
Hakuna mahali naenda mimi. Enda hapana.
Nisamee, aki babe nisamee.
Fanya hivi, fanya hivi.
Babe nakupenda.
Wewe simama hapa, enda kwa nyumba, jipange.
Hiyo simu yako.
Kama kuna mahali unataka kwenda, uende. Mimi sitaki kusikia tena mambo yako.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
So guys, this is PASTA SHOW. Kazi kama kawaida. Yaani wanandoa walijua niko huku, wakaamua watoke na mimi. Bahati mzuri ndio I think hao ni wanandoa hao. Excuse? Ni aje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nilikuwa naulizia aje, mi naitwa Thompson na mimi ni content creator.
Yes. Yeah. Yes.
Nafanyanga kitu inaitwa couple content.
Yeah.
So hata nilikuwa natafuta couple wenye wako, watu wako kwa ndoa, tuongee nao maneno 1 2 3.
Yeah.
At least tusaidiane, juu wanasemanga ndoa mambo ni ngumu.
Yeah. Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Wanasemanga ndoa mambo ni ngumu, na kwa ndoa bado tunaambiwangwa ati ndoa kuna changamoto kubwa.
Sana.
Na unajua kwa ndoa hakuna mwalimu, si ndio?
Hakuna. Hakuna.
Sisi wote ni tunajifunza, si ni kweli?
Sisi wote tunajifunza. Ni kweli.
Mimi naitwa Thompson na hiyo ndio kazi mimi wanafanya. Sijui nimewaambia mambo ya ndoa na sijui kama nyinyi mko kwa ndoa ama maybe naongelesha wrong person.
Hata sisi tuko kwa ndoa.
Ah, mko kwa ndoa?
Yeah.
Yes.
Nyinyi ni wanandoa?
Sisi ni wanandoa.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza ongea na nyinyi kidogo.
Tunaweza ongea.
I hope hamna haraka.
Hatuna haraka.
Hatuna haraka. Tutasikize.
Mtasikiza?
Yes.
Kujeni tusimame na hapa tutoke kwa barabara. Ndio, si ndio? Unajua mimi napendanga tu watu tunasaidiana maoni. Ongea, si ndio? Juu unajua ukipea mtu maoni, at least unasaidia watu wengi.
Yeah.
Kuna kitu sijakwambia. Nilikwambia mimi ni content creator na niko na kamera. Na ukiangalia pale kuna kamera. Hiyo kitu unaona hapo ni kamera. Na unajua ni Kenya siwezi kurecord kama sijakuuliza.
Mpaka uniulize.
Exactly.
Yeah.
Juu unajua we maybe unaweza dhania ni maoni tu then ujione kwa TV uanze hey, huyu kijana kwani si ni ukweli?
Yeah. Itakuwa vibaya. Mpaka mimi mwenyewe nikubali.
Exactly.
Ndio sasa niweke hapo sasa nataka kuniweka kwa TV.
Kitu kama hiyo.
Yeah.
So hata nikikuuliza swali, are you comfortable maybe tukurecord?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa? What about you, ma'am?
Mi pia.
Uko sawa?
Eh.
Ah, kama mko sawa, mimi nafurahia. Si hiyo inaitwa mic.
Yeah.
So ukiongea wale jamaa wanaweza sikia maoni yako yenye unapeana vizuri. Sawa sawa? Swali tu rahisi. Unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Francis Atwoli.
Francis Ababu.
Oh, Ababu. Ababu na Mwamba.
Yes.
Ah, wewe ni huko Western.
Mimi ni wa huko Western.
Aha. Western wapi?
Western side ya Kakamega.
Ah, ya. Nyinyi ndio mliangusha Mumias, mlisema Mumias itaendelea.
Ndio sisi sasa.
Eh.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Belinda.
Belinda.
Yeah.
Belinda Akoth ama Belinda?
Belinda Rose.
Belinda Rose.
Eh.
Wewe pia ni wa Western ama wewe ni
Hapana, mimi ni wa Nyanza.
Nyanza ni kubwa, si hata Western ni Nyanza ama?
Mimi ni wa Nyanza Kisumu.
Oh, by the way, Western si Nyanza, Western ni Western.
Western si Nyanza.
Nyanza imeanzia Kisii.
Eh.
Ugunja, Siaya yote ni Nyanza.
Yote ni
So wewe ni wa Kisumu.
Eh.
Kisumu Dala. Kijana wa Western. Uliamua hautaki mambo ya kuchukua mwanawifi.
Ah, niamua kwenda mbali.
Uliamua uchukue shemeji uendeleze mashemeji.
Uko mbali.
Kisumu na Nyanza ni mbali. Mlimitaje?
Kisumu na Nyanza ni mbali kweli venye umesema. Lakini Nairobi hii inakutanishanga watu wengi kutoka sehemu mbalimbali.
Ni ukweli.
Unakuta umekutania hapa Nairobi.
Ni ukweli.
Sasa yenye imekutanisha pamoja ni hii Nairobi hii.
Na hapo ndo mlipatania.
Na hapo ndio tumepatania.
Ni Margaret.
Ni Belinda.
Oh, Belinda.
Yes.
Belinda, maybe nikikuuliza. By the way, ni ndoa miaka ngapi? Ni ndoa ama bado ni dating?
Ni ndoa.
Ya miaka ngapi?
Ndoa ya miaka 3.
Miaka 3.
Sasa hizi.
Ah. Si rahisi.
Hata tuko na watoto.
Watoto wangapi?
Watatu.
Ah, Belinda, si unanidanganya.
Tuko na watoto watatu.
Miaka 3 watoto watatu.
Eh.
Kivipi?
Tuko na watoto watatu.
Kwani ulimuoa akiwa na mtoto ama ulikuwa umempea mimba kama bado mna date date?
Kwa mwaka tu.
Mara ya kwanza watoto wetu wa kwanza ni twins.
Oh, mlibarikiwa na twins.
Tulibarikiwa na twins.
Na si mwafuatanisha mbio hata hao twins. Hawa twins hata wamekuwa wakubwa kweli.
Ni wakubwa.
Ama Mluya yeye hajui kitu kama family planning.
Unajua tunajaribu kufanya hivyo haraka haraka ili tupumzike.
Oh, by the way, ni mzuri by the way. At least hata time umekaa chini, umezeeka unaanza kukula mali zako.
Kwa na time.
Si ndio?
Hii kuchukua, hii kukaa ndio unapata kingine, hapana. Hii inatakanga tu haraka.
Na unamalizia.
Haraka.
Mara moja ndio unaachana na hiyo story.
Maybe watu wengi watasema ulichukua msichana wetu Belinda. Ni Belinda?
Yes, Belinda.
Maybe ulichukua wa Belinda kwa sababu ulimpendea kenye yako nayo. Ni kweli ama?
Hapana, mimi Belinda nimechukua, hakuna kitu yenye nilimpendea, hakuna kitu yako nayo yenye nilimpendea nayo. Mimi Belinda nilimchukua, nilimpenda.
Ulimpenda.
Kutoka kwa roho. Roho ikampenda.
Maybe wazazi washajua, ushawapeleka maybe kijana wa Western nyumbani Belinda, ushamuingiza Kisumu Dala.
Wazazi wangu wanamjua. Amewahi enda nyumbani. Wakaongea na wazazi. Wazazi wamemkaribisha.
Okay. Kijana wa Western.
Yes.
Venye nasahau, oh, Wamalwa. Venye nilikuwa nasahau hiyo jina, Wamalwa. Maybe nikuuliza, ushampelekea maybe mahari?
Niulize mahari bado.
Kwa nini?
Lakini hiyo ndo sasa process yenye niko nayo kwa sasa saa hii.
Hutaki twende tu dance Isikuti?
Katikati ya mwaka huu tutadance.
Isikuti.
Isikuti. Katikati ya mwaka huu tutaidance.
Unajua kupiga isikuti?
Kabisa. Kabisa.
Okay. Unaona unashindwa najua aje mambo ya isikuti. Unajua mimi ni wa huko kwenu huko tu.
Wewe ni huko kwetu.
Si ndio? Maybe kwa miaka 3 umekaa. Changamoto gani umepitia? Maybe kama mwanaume. Unajua wanaume ndio tunapitianga changamoto kubwa. Kama wewe, changamoto gani umepitia kwa ndoa yako?
Changamoto haikosangi kwa ndoa. Changamoto haijawahi kosa kwa ndoa na tena haitawahi kosa.
Ni ukweli.
Haitawahi kosa. Changamoto yenye iko ni watu kukosa uaminifu katika ndoa. Unakuta kuna hamuaminiani yani. Mmeishi pamoja, mnakaa pamoja lakini hamuaminiani. Katikati yenu mpaka kuwe na mwenye mambo zake yani haziko sawa, hayuko kwa njia yenye inatakikana watu kukaa. Sasa hiyo ndio sisi naweza sema hiyo ndio changamoto. Najua kwa ndoa tena mmoja wenyu akikosa uaminifu katika ndoa, hiyo tunasemanga si ndoa.
Maybe venye umesema hiyo mambo ya uaminifu.
Hiyo.
Kwani uamini bibi yako ama unamaanisha nini?
Bibi yangu nao si muamini hivyo, siwezi sikasema kuna venye namuamini sana.
Muamini.
Kuna venye
Kuna tabia yako nayo yenye haikufurahishi.
kuna tabia yako nayo yenye hainifurahishi.
Hey, yani babe, tumeishingi na wewe na wewe hujai niamini yani.
Katika ndoa.
Ndio nimesikia leo uniamini.
Kwanza Belinda, kitu ya kwanza mimi ningekwambia, ningekuuliza.
Kidogo tu hata before that.
Yes.
Before ufike mwanze sasa kuquarrel juu hata sijui mbona mna quarrel. Maybe Belinda unajua maybe bwana ushaijua maybe bwanako akushuku for that 3 years anakushuku.
Sijaijua, ndio nimesikia leo.
Unafikiria ni kwa nini anasema hivyo? Before hata nimuulize.
Sijui, labda yeye ndiye atatuambia.
Kwa nini unasema Belinda umshuku? Mbona na ni mtu amekuzalia watoto watatu, in fact wawili ni twins.
Belinda si kama shuku juu hata kuna message nimesomewa hapa kwa simu yenye inafanya sijamshuku na best yangu fulani.
Na nani? Nani alikusomea? Aha.
Haijanifurahisha hiyo message. Ndio maana siwezi sema
Alikusomea kwa simu ya nani? Simu. Alikusomea message vipi?
namshuku kwa simu yake hii yenye ako nayo. Kuna message imekuwa hapo.
Beshte yake mwanamke ama mwanaume?
Unajua ni nini nani, unajua katika ndoa inakaa mkikaa pamoja kuna mtu anaweza kuwa akifanya mambo yake kwa siri, yani hataki kufanya namna gani yaonekane.
Aha. Aha.
Ukikuta simu yako utakangi kuweka hapo chini,
Aha.
password ziko kwa hiyo simu zenye mzee hawezi akazitoa. Na ukiangalia ya mzee iko tu sawa, ya mzee unaweza ingia ukaingia kila mahali, lakini ya mama amemwekewa limit fulani yenye kuna sehemu yenye huwezi ingia. Unajua hapo kuna shuku paka ushuku mtu na mambo yenye inafanyika
Lazima ushuku. Yaani lazima ushuku. Lazima ushuku.
yenye si mzuri. Sasa
Umesema beshte yake amekusomea message.
yes,
Alikusomea message inakaa vipi? Maybe umemwambia, maybe ushaimwambia hizo message zenye
best yake best yake amenisomea message inasema babe. Sasa yeye mwenyewe akiitwa babe na mimi si mimi nimemuita babe. Sasa
beshte yake mgani? Anamjua beshte yake?
best yake anamjua, anamfahamu na huyo best yake.
Anamfahamu? Unafikiria ni beshte yako mgani anaongelelea?
Beshte yangu, kuna beshte yangu mwingine huwa namshuku sana, naonanga wakiongea na baba watoto wangu. Lakini
Maybe ushaimwambia siri yako yoyote kuhusiana na mambo siri yako? Anajua maybe siri yako.
huwa namwambia juu namwamini na yeye pia ananiamini.
Aha.
Sasa hizo password zenye anasema naziwekanga juu ya watoto.
Aha.
Watoto wanapenda kucheza sana na simu yangu.
Aha.
Sasa naweka juu watoto wasione vitu zingine kwa simu.
Vitu kama gani?
Unajua watoto wanaweza hata delete manamba za watu kwa simu.
Aha.
Sasa na avoid vitu kaa hizo.
Okay. But watoto wenyu mnataka kuniambia ashajua kutumia simu? Mtoto wenyu ashajua kutumia simu kweli Belinda ama mnani? Mbona Belinda ni kama mzee Kenya anasema ni ukweli?
Unajua watoto wa siku hizi ni watoto wa digital.
Aha.
Mkikaa wewe uko na simu yako unashughulika na simu yako, lakini mtoto anaona venye unaweka password. Okay.
Nikiuliza tu swali. Swali ndio nielewe hapa hii kesi yenu. Sawa sawa. Unaona kumbe mlikuwa na maneno na mmenyamazia tu. Huu mtoto wenyu twins mlipata mkishaingia kwa ndoa.
Hao watoto wetu tulipata tukishaingia kwa ndoa.
Na hao ndio first borns.
Hao ndio first born.
Then kuna huu last born ambaye anaitwa wakiwa watatu.
Kuna last born.
Na nikipiga hesabu zangu 3 years na saa hii ndio 3 years. Kwa hivyo mtoto ako kitu, watoto wako kitu 2 years.
Watoto wako kitu 2 years.
2 years washajua kutumia simu Belinda.
Wameshajua. Juu watoto wamejua kitambo sana. Juu hata huyu baba yao ndiye alikuwa akikuja anawapea simu anachezea chezea. Sasa wamejua
So unasema kuna rafiki yako ambaye ni rafiki yako ambaye unamwambianga siri zako zote na unamuonanga akiongea na baba watoto wako.
kabisa.
Anaitwa nani?
Ni mama mwingine hapo wa kibanda wa mboga. Sasa akipita lazima atamsalamia, lazima atamuita kidogo.
Mzee. Ehe.
Sasa mi naye nakuanga kwa nyumba, sishughulikangi na hizo.
Lakini anajua siri zako.
Lakini anajua siri zangu.
Mzee, maybe tutasema hapa maybe kuna venye unamezea mama wa kibanda mate.
Yes.
So anakuambia maneno machafu, maovu ili uachane na bibi yako. Umuende.
Hakuna kitu kama hiyo. Unajua kitu yenye iko, hakunanga kitu yenye inajificha. Hata ukificha namna gani, kuna tu wakati kitu itakuja kujulikana, nitajuli. Mimi kitu yenye imefanya ni mshuku ni venye ni mgumu sana kwa simu yake. Simu yake
Maybe hiyo time ulishaambiwa hiyo story, kuna time ulimwomba simu?
yeah. Hata hakunipea simu, just imagine, nimewahi muomba.
Ushaimuomba? Ni ukweli?
Akakwamilia simu.
Aha.
Akakwamilia simu sikuchukua. Na unajua bibi huwezi vurutana na yeye, hey, leta hiyo simu. Ukimwomba akatae, si unawachana tu na yeye. Unawachana tu na yeye na unasonga mbele, kama kuna kwenye ulikuwa unaenda ni unaenda unaachana na yeye. Sasa penye nimeona nimemwomba simu na akakataa, nikaachana nayo. Kitu ya pili, huyu hata amekuwa akitoka kwa nyumba masaa zingine unamkuta anaenda huko nje, saa zingine analala huko nje. Mimi hapa kwa nyumba nimebaki hapa kwa nyumba, nina watoto, ni watoto wadogo. Bibi anatoka kwa nyumba anaenda analala nje. Ukimuuliza umelala wapi? Nimelala kwa sister yangu. Haya, na huyo sister yako ako wapi? Sister yangu wako unamtakia nini? Unatakia nini sister yangu? Na mwewe mwenyewe na yeye ananiambia hivyo, unatakia nini sister yangu?
Ni yeye anakuambia hivyo.
Sister yangu wako nimelala kwake. Sasa venye umelala kwake, mimi nitaaminije umelala kwa sister yako? Wewe sasa hutaki kuamini, sauri yako. Wewe mimi kitu yenye ninajua nimelala wapi?
Kwa sister yangu.
Kwa sister yangu.
Hivyo ndio anakujibu.
Hivyo ndio ananijibu yeye mwenyewe.
Ai, Belinda, Belinda, inaweza kuwa kuna kitu ambaye unaficha.
Hapana. Ni yeye ndo huwa niamini.
Unajua kuna kitu mbaya kukaa kwa ndoa ambaye hamuaminiani. Haswa ndoa ambaye iko na trust issues. Tunazitanga trust issues. Mzee akuamini, wewe umuamini. Ni sawa sawa? Na nataka ni confirm hii kitu mzee anasema hapa kama ni ukweli. Ndio at least mzee kama ana maybe anaambiliwa maneno huko, aache kukufikiria vibaya. Si unanielewa? Maybe kama pia ni uongo, mzee atujue ni uongo, akuombe msamaha juu pia si poa kushuku mtu mzee kama hujampata.
Yes.
Unaelewana? Na ni promise ukipata ni uongo utamuomba msamaha. Juu mimi sipendi ndoa ambayo kuna vurugu. Tunaelewana mzee?
Yes.
Uliniambia ni nani? Atwoli.
Yes, Francis.
Francis, Francis. Tunaelewana?
Tunaelewana.
In case tupate hizi vitu unasema aha, si ukweli, utamwomba msamaha.
Nitamwomba msamaha.
In case tupate hizi vitu mnaongea, I hope mnaye si ukweli.
Nakubali.
Si ni ukweli? Unajua nitaconfirm aje? Venye tu umeniambia.
Yes.
Anakuanga mgumu kwa simu. So hata hiyo simu ndo nataka nichukue.
Unajua kitu ya kwanza, nikikutana na huyu msichana mwenyewe, aliniambia yeye Nairobi ni yeye peke yake, hana brother, hana sister, hana uncle, hana sister yoyote hapa Nairobi, ni yeye peke yake.
Peke yake.
Kuingia kwa nyumba hivi, kukaa tu kwa muda tu mchache. Ndio sasa auntie amepatikana, uncle amepatikana, sister amepatikana.
Sister amepatikana.
Walikuwa wapi? Mbona hakuniambia kama bado tungali?
Maybe yote mlienda nyumbani, si ameniambia ushaienda kwao ama mlikuwa mnanidanganya tu?
Yes.
Si umeniambia ushaienda kwao.
Wao nimaienda.
Wewe kuona hawa watu?
Mimi siko na hawa watu.
Uliona tu wazazi.
Mimi niliona tu wazazi. Mimi nilienda nikaona wazazi na tukaongea na wazazi na tukatoka huko kama tumeongea na wazazi. Lakini hii mambo ya sister wala brother hii sikushughulika nayo.
Okay.
Yes.
Tufanye aje? Ndio tuachane kukushuki na kuwa na mambo mengi. Nisaidie simu yako, nisaidie simu yako pia wewe. Unitolee password. Unajua inaweza kuwa unashuku bibi yako na kumbe pia wewe unajua unafanya kisirisiri. Si ni ukweli?
Hata na yeye pia atoe yake.
Nachukua zote, nitolee simu, toa password, wewe nipe yako, toa password.
Nitatoa.
Yangu iko mbali.
Haina shida, ichomoe tu kwa maliko.
Ndio.
Haya. Naona mzee ashanipea yake. Mzee, nikuuliza swali, umesave bibi yako aje kwa simu yako?
Yes.
Nitolee password unipe.
Nimemsave hapo kama madam.
Madam. Mbona uite bibi yako madam? Kwa nini? Namba yako ni 07
90
0790
80.
80. Achia hapo. Mbona uite bibi yako madam? Swali yangu. Mbona usimuite my wife? Usimuite maybe Belinda. Usimuite hata mama watoto. Madam.
Hiyo ndio nilipenda. Hiyo ndio jina nilipenda sana, nikimuita hivyo, nikimsave hivyo kwa simu, niliipenda. Ndio kisa na maana nikamsave hivyo. Madam.
Au kumuita madam kwa sababu ya maside chicks zako wakiona wanasema ah, huyu ni madam wa maybe wa shule.
Hapana.
Haya. Naona unaongea na mtu anaitwa Dorothy, ni nani?
Hiyo ni mimi sasa.
Ndio hii kwa call log zako.
Dorothy ni sister.
Unamjua?
Dorothy ni sister.
Huyo ni sister wake.
Au unamjua? Okay.
Huyo namjua.
Okay. Kama unamjua hizo hata sishughuliki. Kuna mwingine anaitwa hapa Elizabeth.
Elizabeth.
Ehe.
Elizabeth ni bibi wa brother yangu.
Huyo ndo anaitwa Elizabeth.
Shemeji yako.
Shemeji yangu.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Acha niende WhatsApp. Unajua mimi hapa sitaki mambo ati yo naekelewa, si ndio? Kila kitu tunaweka kwa meza, si ndio? Kwani wewe uongei WhatsApp ama una delete messages?
Mimi mambo mingi na simu sinanga. Mimi yenye natumia tu kwa wingi hapana.
Wewe uchat WhatsApp.
Mimi tu ni message tu, nikuandikie message.
Na ndio nauliza, kwani message gani unaandika juu WhatsApp hapa naona tu ni groups.
Hiyo, yes.
Funga gate uende home.
Message ya simu tu ya kawaida.
Inbox.
Inbox.
Okay. Acha nifanye kitu hapa. Nataka niweke kitu inaitwa anti delete. In case umedelete message hapa itarudisha. Tumeelewana?
Yes.
Niweke hapa anti delete. Juu haiwezi kuwa mwanaume mzima ati hauna message kwa WhatsApp bro, ati ni groups tu. Hiyo sinaona kama hapo kuna ukora. Eh? Niweke tena password yako. Mimi naona hapo kama kuna ukora Mr. Francis.
Hakuna ukora hapa hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo.
Swali rahisi, umesave aje bwanako?
Bwanangu, nimemsave Hani baba watoto.
Namba yako ni 07
02
0702 Achia hapo 352.
352. Yes.
Nimeona amekuita baba watoto. Baba watoto. Ndio hii?
Nimeona.
Haya. Wewe nikikuuliza tu swali, Odhis ni nani?
Odhis ni best yangu tu mwingine hapo. Ananileteanga maji kama tuna maji kwa nyumba.
Mzee anamjua?
Eh, anamjua.
Unajua Odhis?
Wewe namjua.
Mbona mnaongea sana na Odhis? 1 hour. Ona hapa call mliongea 1 hour ndio hii. Hii mlikuwa mnaitisha tu bado maji.
Sasa.
Alikuwa ameniambia maji hakuna penye alikuwa ameenda kutafuta.
For 1 hour. Wacha niende WhatsApp. Sasa mimi napendanga vitu kama hizi. Acha ni search tu hapa Odhis. Hata ndio hiyo. Sikiza, unajua hii message? Wewe na Odhis, umeniambia ni mtu wa maji.
Ni mtu wa maji.
Mbona nakuita Jahera na? Do you know Luo? Kijaluo?
Yes.
Unajua Jahera nini inamaanisha nini?
Mpenzi wangu.
Exactly. Mbona nakuita Jaherana?
Anapendanga kujokes. Huo ni mtu wa anapendanga joke sana.
Aya, swali ya pili yenye hata nitakuuliza. Mbona huo this umemsave na ukaweka ile emoji ya love ile ya color pink? Ni color hii ni pink. Yeah. Si ni pink?
Yes.
Hii. Mbona umemsave hivyo? Ndio hii. Yes, umeandika Odhis lakini nicho this ni Odhiambo. Si ndio? Na ukaweka
Ndio nimjua haraka.
Okay. Nikusomee message ama nisisome?
Soma message.
Maybe uambie mzee ukweli, juu mimi nitasoma.
Soma message.
Sikiza. Odhis amemwanzia Jaira na Ichieu. Huyu akamwambia achieu. Ni yani umeamka.
Soma tu ikaia Kijaluo tu.
You understand? Akamuuliza na leo leo unaleta maji ama? Akamwambia yeah, na lazima nilete. Au akamwambia niletee mkokoteni mzima but ujue leo sina do. Akamwambia because of you siwezi kuitisha pesa. Wewe si unajua venye unanilipa. Huyu akamwambia yeah, I know but kuna kitu nilikuwa nikuambie. Akamwambia niambie saa hii, hebu niambie nisikie. Huyu akamwambia sitakuambia saa hii, maybe ukileta maji ndo nitakuambilia. Aha. This akajibu akamwambia wach nawacha asai en ang'o matimre. Huyu akamwambia ok abi wachoni nyaka ikel pi mondi. Aha. Sijui kama unaelewa hapo. Haya, Odhis akamwambia ni sawa, kama uniambii basi pia mimi sileti maji. Huyu akamwambia hapana, usikue hivyo, hata si kitu mbaya, ni mambo tu yangu na wewe kuhusiana na kenye ilifanyika last time. Odhis akamwambia Last time as in venye tulikuwa na wewe kimoja ama unamaanisha? Huyu akamwambia of course. Akamuuliza kwani uko na mimba? Akamwambia hapana, hata siongelei mambo ya mimba. Akamwambia he, juu ungenistua juu nilimwaga nje ningeshindwa, kwani mimba inashikwa hata mtu akimwaga nje. Huyu akamwambia si hiyo story naongelelea, wewe kam nitakwambia everything.
Hapana, usiendelee kusoma hizo messages.
Kwani mshaikulana no this?
Hapana, hizo ni za uongo tu.
Mbona alimwaga nje ama nini namwagwa nje?
Ah, hizo tu ni za vitu za uongo. Si nimekuambia huyo anapendanga jokes.
Belinda, hizi ni message gani zenye zinasomwa hapa hizi?
Hizi?
Hapana.
Sitaki waseme oh.
Si ndio hizi naona hizi.
Nataka confirm. Is this your messages? Just confirm.
Hizi ni message gani hizi, Belinda?
Hizo ni zenye maybe aliandika kimakosa.
Kimakosa namna gani? Message zinaandikwaje kimakosa na zinatumwa kwa simu yako, Belinda?
Hizo ni zenye aliandika kimakosa.
Belinda, niambie tu kweli. Belinda, mbona unanifanyia hivi? Belinda, kwa nini unifanyia hivi mimi? Belinda, unakumbuka tulikutana na wewe mara ya kwanza?
Sikiza venye anamwambia.
Belinda.
Hey babe, what you this anamwambia, hey babe, unakumbuka your promise yenye ulimade kwangu? Akamwambia gani? Unakumbuka ulisema utanikadol? Akamwambia I know na siwezi sahau. Wewe just relax, the day will come. Na this time tunafaa kutafuta This time tunafaa kutafuta a good room.
Babe, nimekwambia achana na hizo messages. Usisikize hizo vitu. Acha kusikiza. Achana nazo.
Hapana, hapana, wacha kunishika,
Tuachane na
Message kama hiyo.
wacha kunishika kwanza, mimi si babe kwanza.
Tuachane na studios za tuachane na mastudio, tuende at least ka one bedroom yenye tuko free the whole day.
Acha kusikiza message kama hizo.
Siwezi, wacha kuniambia, wacha nikuseme kama hizo.
Message kama hizo, achana na mtu kama huyu.
Zilitoka wapi kwa simu yako? Message zilitoka wapi kwa simu yako?
Huyu ni mtu wa stranger.
Yaani umekuwa kunichezea tu kwa miaka 3 hizi zote tumekaa, umekuwa ukinichezea tu
Yaani ulituita tusikize vitu kama hizi.
Hata mimi sikusikiza.
akili, si ndio?
Unajua ni kitu mzee wako alikuwa nayo kwa akili.
Mimi nataka venye
Sikiza. Sijui kama unajua hii wimbo, unajua hii ni song amemwambia. Do you remember tukisikiza hii song?
Hapana babe, tena bado unasikiza.
Weka mate
Acha kusikiza kitu kama hiyo.
Unajua hii wimbo? Hii wimbo I
Achana nayo.
Hapana, wacha kunishika kabisa.
know this song.
Hapana babe, achana nayo.
Wacha kunishika kabisa.
Weka mate mlangoni na uteleze.
Acha kusikiza babe. Acha tuende penye tulikuwa tunaenda.
Unajua this song I know is for our Luo, a Luo musician.
Mm.
Sawa sawa. Inaendanga weka mate mlangoni na uteleze. I think something like that. Huyu akamwambia, yeah, I know that song.
Achana na huyu. Huyu atatuharibia ndoa. Huyu anatuharibia ndoa yetu.
Na actually naipenda sana.
Hakuna mambo ya kuharibia ndoa.
Babe, huyu anatuharibia ndoa.
Mambo Ndoa ilishaharibika. Ndoa imeharibika. Wewe huoni kama ndoa imeharibika?
Hapana, haiwezi haribika hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
Itaharibika aje juu ya huyu?
Wacha kunishika, ndoa imeharibika.
Huyu ni stranger.
Kwa leo saa hii
Huyu tumepatana na yeye hapa kwa barabara.
But mbona unaniita stranger na hata ni simu zako?
inaharibika leo, inaharibika leo.
Huyu ni stranger.
Saa hii,
Kwanza hii simu nisaidie na simu yangu, nipe simu yangu.
Wacha kunishika, wacha kunishika kabisa kabisa kabisa.
Kwanza nipe simu yangu.
Saa hii venye tumetoka na wewe kwa nyumba, tumetoka naye kwa nyumba tukienda wapi saa hii?
Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Tuende penye tunaenda, achana na huyu.
Wacha wachana na mimi, wewe ndio utaenda.
Hiyo ndoa yetu haiwezi isha.
Wewe ndio utaenda.
Nisaidie simu yake, nisaidie simu yake.
Wewe hapana, hapana, wewe ndio utaenda.
Haiwezi isha ndoa yetu.
Mimi
Watoto wetu
Iko na kitu?
hakuna mahali naenda.
wataishi aje?
Wewe fanya hivi, enda kwa
Watoto wetu wataishi aje? Babe, tuende.
Iko sawa?
nyumba, enda kwa nyumba.
Aki siwezi enda. Aki tafadhali nisamee babe, nisamee.
Hakuna mahali naenda mimi. Enda. Hapana.
Nisamee, aki babe nisamee.
Fanya hivi, fanya hivi.
Babe nakupenda.
Wewe simama hapa, enda kwa nyumba, jipange.
Hiyo simu yake.
Kama kuna mahali unataka kwenda, uende. Mimi sitaki kusikia tena mambo yako.
Siwezi enda hivyo nikuache.
Siwezi ishi na mtu mwenye siamini.
Tumeishi na wewe kwa miaka 3.
Hapana. Kuna mwenye unataka kuishi na yeye, enda.
Ni nani?
Nataka saa hizi uishi na yeye.
Kumaanisha hata na wewe ulikuwa umepanga na mwingine.
Unania, hapana. Tunaachana hapa, unaona hapa mahali tuko.
Siwezi kukuacha babe, nakupenda, sikiza, nisikize.
Tunaachana hapa. Hapana, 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 siwezi kaa na wewe.
Babe nisikize. I love you.
Kama hatuwezi kaa na wewe bila uaminifu katika ndoa. Hapana, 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 hakuna ndoa kama hiyo.
Babe tuende, tuende, achana na huyu.
Tunaenda wapi?
Tuende.
Tunaenda enda, enda.
Tuende penye tunaenda.
Nenda.
Siwezi kukuacha, mimi nakupenda.
Kwanza hata uendi huku.
Babe tuende.
Enda hivi, enda hivi. Mimi
Hapana, siwezi enda hivyo. Tunaenda na wewe.
Lakini mbona ucheat na mtu actually mtu wa kuleta maji?
Kwa nini
Hapana, wewe hata acha mambo mingi.
Mtu wa kuleta maji. Director, hebu kati mtu wa kuleta maji una na huyo mzee ako na roho, yaani ushuku bibi yako alafu umenyamaza tu. Anyway, kati hiyo kitu director.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome.
Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.